BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Yaani sisi tumepokelewa kwa mapokezi ambayo sisi wenyewe hatukutegemea kama tungepokelewa hivyo. Kwa hiyo kwanza mimi ninachozungumzia zaidi ni uthubutu wa viongozi katika kusimamia majukumu yao kupitia hizi kamati au kupitia hii jumuiya, yale mafunzo ambayo tumeyapata hapa na vile tunasema hizi kanuni ambazo labda tumezipata, tutaondoka nazo, tutaenda kujifungia pamoja na wao kwa kushauriana. Tukikubaliana, tutakuwa na sisi tunaendesha kwa kupitia zile kanuni, tutaenda na tutaboreka. Pia hapa tumeona kuna vitu ambavyo kwetu sisi ni shida ukiviomba, lakini kwa wenzetu tumeviona kama viko rahisi rahisi, ya namna ya soko lilivyokubwa, lakini unalikuta limesimamiwa na kamati na fee yao wanaijua. Wale wanachukua shilingi 500 kwa siku, wale wao wamepewa ruksa ya kuchukua shilingi 400. Lakini ukienda kule kwetu sisi unaambiwa hakuwezi kukusanywa tozo mbili kwa wakati mmoja. Lakini tunakuta hii serikali kuu yenyewe inasimamia inatoza tozo mbili kwa wakati mmoja. Kuna ya manispaa mbali na kuna ya wafanya biashara kamati mbali. Na maana ili hazisipishane ziwe na uwiano. Kikubwa ambacho tumekiona ni hicho.
Sisi ya masoko bwana yanaendeshwa, tukiachana na swala zima la serikali, tunakuwa na uongozi wa wafanyabiashara kama ninyi mlivyo. Na kwa ukubwa wa soko kama hili hapa, hili soko limegawanyika katika vitengo maalum, na tuna vitengo karibuni 21.
Tuma hela huku, niletee mzigo mara kwanza, mara pili, mara tatu, hatumi tena. Ushaelewa? Yule kaathirika. Na huyu naye anakuja mtu mara kwanza, wanajenga urafiki, anampa mzigo, anampa mzigo, aleti tena. Arudishe, na huyu naye kaathirika.
Kwa hiyo kwa chombo hiki ambacho mlichokuwa mmekiratibu na kukianzisha, basi iwe fursa ya pekee kwamba ninyi muweze kunufaika nasi pia tuweze kunufaika. Lakini si hapo tu, hili soko linaitwa Jumbi, liwe ni soko la mfano kwa pale Zanzibar.
Ni Wasoju.
Moto umewaka.
Na katika wilaya nyingine ama soko nyingine ambalo tulikwenda pia tulipata mambo mazuri zaidi kwamba ni soko la binafsi ambalo lipo katika maeneo hayo tuliokwenda. Lakini katika soko lile nilicho nikipata mimi kwamba wao wana shilingi 900 kwa siku ambao wanaikusanya kwa kila mfanya biashara, wanapata wao kama wao watu wa kamati ya soko shilingi 400. Kwa maana ni faraja sana ambao mimi nimejivunia. Natamani na mimi katika uongozi wetu wa manispaa utufikirie hili swala. Kama sisi ni watu watendaji wakubwa katika masoko, watuangalie 100% katika kutufikiria kupata kipato au kutuachia asilimia japo ndogo, japo 3% katika mapato ambayo yanakusanywa, au hata kama ile kazi ya makusanyo ya fedha watukabidhi sisi, tunatarajia kwamba tutaiweza kuifanya kazi ile na tutakuwa waaminifu katika shughuli zetu na tutajenga umoja sisi pamoja na wao.
Nataka Wambaso na Wasoju iwe juu zaidi, ifanye kazi kwa mfano na masoko mengine yaige.
Biashara nilizoziona ni biashara za jumla ambazo ni kama tungule pamoja na batata, kwamba upatikanaji wa hapa unakuwa ni tofauti na kwetu. Kwetu mara nyingi sana zinakuwa bei zake zinakuwa ziko juu kulingana na hapa. Kwa hiyo mimi ninavyohisi kama tukitoa mzigo hapa tukipeleka kule itakuwa pia ni nafuu kwa sisi wafanyabiashara. Yaani ninachoamini kwamba tukiwa tuna mashirikiano mazuri baina yetu sisi na wao, mzigo unaweza kutufikia kwa bei nafuu.
Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Huku ile biashara ya huku na biashara ya nyumbani, asilimia kubwa huku kuna biashara ya tungule sana, ndiyo kubwa ambao wanayouza sana kuliko biashara zingine. Kwetu ni biashara nyingi sana za mchanganyiko.
Kwa kweli niliuliza kitengo cha mawasiliano pale cha habari, walisema wao hawana kitengo cha habari. Wakasema wao wamechukua na wamefurahi sana kwamba pamoja na kuwa sisi tumeenda kusoma, lakini na wao wamesema na sisi tumesoma kwenu, kwamba sisi hatuna kitengo cha habari, lakini tumenoti hapa ili tupate kitengo cha habari. Alafu kuna wakasema kwamba na wajane hatuna, lakini huko mbele tutaendelea na mchakato huu.
Yapo mambo mengi ambayo tumejifunza, na niseme kwamba jambo la kwanza, wenzetu wanapata kodi ambayo ni mjumuiko wa serikali. Kwa upande wa kwetu sisi hatupati, isipokuwa tunatarajia baada ya mabadiliko ya hizi kanuni tutajenga mifumo ambayo tutengeneze utaratibu wa kupata kodi kwa njia za halali ambayo inakubalika na serikali. Lakini huko automatically moja kwa moja zipo hizo, tumesikia swala la usafi wameachiwa moja kwa moja watu wa kamati, lakini swala la ulinzi wameachiwa moja kwa moja watu wa kamati bila hata kuingiliwa. Sasa hili ni jambo la faraja, kwa maana sisi tuna uwezo wa kushawishi kwamba ili taasisi yetu, jumuiya yetu iende, kuna vitu vidogo vidogo serikali wanatakiwa kutuachia ili iwe ni msaada, sababu lengo kuu ni kuwasaidia vijana katika engo ya ajira.
Pili, mapokezi yalikuwa mazuri na tulikuwa sehemu salama tulipofikia, yaani tumekaa kwa amani kabisa. Hilo ni jambo la kushukuru. Viongozi kwa kweli wametukubali na walijipanga kwa hilo kimapokezi. Pia nashukuru tumeanza vizuri, tumepata kuzungumza na viongozi wetu kwanza ambao wametukaribisha. Baada ya hapo tukaanza kuingia kwenye field. Katika masoko ambayo tumeyatembelea, kuna kitu ambacho mimi pia nimepata kwenye uongozi wetu. Kama ni kiongozi kwenye Juasoju, kwa hiyo ningeshauri labda na sie tufuate hicho kitu ambacho nimekipata kwenye utendaji. Kila baada ya miezi mitatu, yaani kota moja, wenzetu huwa wanakutana kwa pamoja baina ya kamati yao pamoja na uongozi wa juu kwa ajili ya kuchanganua utendaji wao ukoje na wameanzia wapi, wamefikia wapi na wamepata kitu gani.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.